Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi ndugu zangu katika imani, nimeanza na salamu njema, maamkizi bora kabisa ya kutakiana amani. Leo ni siku ya kwanza ya juma, Jumatatu, kwa saa za Afrika Mashariki ni saa 2 kasoro. Nataka niseme kidogo na Waislamu wajitambue wako wapi. Lakini kabla sijasema hilo, leo nitaanzia mada yangu ya jana. Nilimzungumza Father Kitima. Baadhi ya watu wameonyesha chuki ya hali ya juu. Father Kitima ni Mkatoliki na ni padri, na baadhi ya watu wakacomment wakaniambia, wewe unazungumza nini wewe? Wewe kwa elimu unaweza ukamfikia padri? Allah, kwa elimu gani siwezi kufikia padri? Ndio naanzia hapa, nataka nikuchambulie hapo leo, ndio naanzia kwa sababu hii nchi nimechunguza sana. Kuna watu wakisema neno lolote basi inaonekana kwamba ni jambo sahihi, na kuna watu wakipinga hilo jambo wanaonekana ni watu wepesi. Tunapozungumza masala ya kinchi, usitake kujifanya wewe umesoma sana. Hii ni nchi yetu sote, wala sio mali ya Father Kitima. Na kuna watu wamebeba mpaka elements za udini, na hasa Wakatoliki. Leo nazungumza wazi, sababu mimi ni mtu ambaye niko makini sana kulopoka lopoka. Na katika wahubiri kama mnafuatilia, au katika wasemaji wa Kiislamu, watu ambao wanajitahidi kupiga vita udini na ukabila, wallahi na hapa na Mungu ni shahidi, ni mimi Mwaipopo. Kwa sababu nchi yetu hii tumeshare imani, wewe Muislamu, huyu Mkristo, mimi Muislamu, yule Mkristo. Mimi watoto wa dada zangu wote ni Wakristo, dada zangu Wakristo, baba zangu Wakristo, shangazi zangu Wakristo. Madhehebu yametawanyika tofauti tofauti. Sasa ya nini katengeneze udini? Na Uislamu kutuambia tutengeneze udini. Lakini nachotaka kusema, tufike sehemu tuheshimiane. Akisema father, muheshimu kama father wako, wewe sio father wangu mimi. Akisema shekhe wangu, ni muheshimu kama shekhe, sio shekhe wako wewe. Na tujifunze kuchuja. Unavyoniambia mimi sina elimu, wewe umeipima elimu yangu? Father Kitima ni theolojia. Mimi theology nimeisoma na naijua. Na hapa nataka nionyeshe kwamba naijua theology. Father Kitima alienda mbali akasema, kuna mmoja alihoji akasema Yesu si Mungu. Sasa mtu akihoji Yesu si Mungu ni kosa? Na mimi naeleza kwanza wazi hapa, Yesu sio Mungu. Swala la kuijadili serikali, Kitima amekuwa akijadili sana. Na kwa nini Kitima akijadili serikali aonekane yuko sahihi? Anayepinga maneno ya kujadili serikali hayuko sahihi. Hivi hizi ndio taratibu za watu wenye akili timamu? Ndio taratibu, ndio agizo la kanisa Katoliki. Kama mauaji duniani kote, tutakuja kueleza mauaji makubwa duniani yanasababishwa na kanisa Katoliki. Mimi ninao ushahidi wa kutosha. Ukienda Burundi, mauaji ya Kongo, Uganda hapo Joseph Kony ni Mkristo Mkatoliki, aliondoka kwenye Katoliki akaanzisha dhehebu lake. Ukienda Kongo huko watu wameuana, wamemwondoa Rais Joseph Kabila wakampa Tshisekedi, wakategemea kwamba atakuwa upande wao. Burundi Waislamu wameuana kwa ajili ya ukabila, lakini walio ya injinia mauaji hao ni mapadri. Mapadri wameua watu kabisa Kongo. Wallahi hakuna hata shehe mmoja aliyeua mtu Burundi. Nimekaa Burundi, nimekaa Buyenze, nimekaa Rumonge. Hii ndio miji ya Waislamu. Watu walikuwa wakiuana kwa kuangalia pua, lakini walikuwa wakifika maeneo yale bardani wa salama, hamna mauaji. Nimefanya mkutano Ngozi, chuo kikuu kile cha Ngozi nimekwenda.
Muyinga nimekwenda, Mabanda nimekwenda, Bujumbura yenyewe nimekwenda, nimekaa pale nimefanya, Rwanda Kigali nimekwenda, Nyamirambo pale, Bidiogo. Sasa nimeona namna Waislamu walivyoishi na wasiokuwa Waislamu. Waislamu ni watu waaminifu, watu waliomnusuru kupinduliwa Daniel Toronto Arap Moi ni Muislamu, tena Msomali, na kampa ukuu wa majeshi. Sisemi Wakristo wana siko, yaani naeleza ukweli, kwa sababu Katoliki sije kajiona yenyewe ndio hakuna hiyo. Na sisi tuna haki ya kusema, tunayo haki ya kusema. Father Kitima amekuwa akishambulia serikali, inaonekana na chuki binafsi, kwa sababu maaskofu wenzake mbona tuone wanashambulia serikali? Maaskofu wote wa Katoliki wanaiheshimu serikali ya Rais Samia, wanamwalika Rais Samia katika shughuli. Juzi Makonda hapa amepiga simu akamwambia kuhusu mgogoro wa mali za Wakristo. Rais bila kutafuna maneno akaambia warudishie haki yao. Sasa bado namtaka rais afanye nini dhidi ya watu wake? Jamani wa Tanzania, hebu tufike sehemu tumuogope Mungu. Hizi dini zisitupeleke kwenye uchaji wa Mungu. Dini zisitupeleke kwenye kutengeneza fitina, zisitupeleke kwenye kulazimisha tu kwa sababu wewe ni mtu wa Singida, Tundu Lissu mtu wa Singida, basi tumie nafasi hiyo kuvuruga serikali. Mimi sitokuunga mkono Father Kitima. Nasema hadharani kabisa na kuambia bila chenga, na nataka niwaambie Watanzania na madhehebu yote, wallahi wa billahi wa tallahi, serikali ya Tanzania ni serikali nzuri na viongozi wake ni waungwana na ni wasikivu. Labda mtapinga kwa sababu hamjatembea duniani. Kama kiongozi wa serikali anaweza akaja akamsaidia mtu, viongozi wa serikali hawa wanawasaidia watu binafsi katika kile wanachopata. Na mnapolazimisha sisi tuione serikali mbaya, hebu tuelezeni ubaya wake nini? Nchi hii labda kulalamika kidogo ilikuwa Waislamu, kwa sababu Wakristo mna kila kitu nchi, bado mnataka nini? Mna kila kitu, mnataka nini? Kitima unazungumzia mpaka uchaguzi wa serikali za mitaa, mnataka nini? Na mimi nawashangaa mashehe, mmebaki kwenye maulidi tu, maskini ya Mungu, hakuna chochote mnachokifanya. Sisemi natukana maulidi, lakini naeleza ukweli. Nilimsikia shehe mmoja juzi anasema amechinja ng'ombe 100, sijui na mbuzi ngapi, nilikuwa naangalia sasa shehe. Ng'ombe 100 ukizipigia hesabu unapata shule. Ng'ombe 100 ulizochinja ungefanya maarifa ya hapo kwa hapo, wallahi ulikuwa ujenge shule ya Kiislamu nzuri, ili watoto wasome dini, ili wasome secular. Sasa mnashindwa kujipambanua mashehe. Waelekezeni watu wenu Waislamu. Tunaposema haya hatusemi kwa chuki. Sisi kama wasemaji wa dini, wahubiri, wahadhiri, mashehe na nyinyi mpo. Hatuwezi kuona nchi inafanywa chokochoko ili waje wachukue serikali watu waovu, watuingize kwenye matatizo bure. Hili ndio lengo. Mimi binafsi sioni ubaya wa serikali ya CCM, sioni ubaya wa Rais Samia Suluhu Hassan, sioni ubaya wa John Pombe Magufuli, sioni ubaya wa Mzee Jakaya Kikwete, sioni ubaya wa Ali Hassan Mwinyi, sioni ubaya wa Benjamin William Mkapa. Sioni binafsi kwenye imani yangu, sioni. Usinilazimishe. Kama miradi aliyokuwa akiisimamia John Pombe Magufuli wakati ule msaidizi wake ni Rais Samia Suluhu Hassan, amekufa Magufuli, Samia ameadvance, mbona inakwenda? Inakwenda. Ukituambia polisi wamefanya hivyo, wamefanya nini? Kazi ya polisi ni kukamata, acha wakamate wahalifu. Hata kitawala yoyote, principles za polisi ni hizi hizi, hazibadiliki. Wasifi polisi wanafanya kazi kama wanavyofanya sheikh au padri, ni hizi hizi. Kwa hiyo tupunguze lawama, ndio ninazozisema mimi. Sasa aliyeniambia Mwaipopo kusoma, Faza Kitima kasoma, wacha sasa nikuonyeshe kwamba mimi nimesoma. Na wallahi Mimi nampa challenge ndani ya Biblia yake Father Kitima. La pili, wewe mpambe wa Father Kitima, kama kweli una hakika Father Kitima kenda shule ya Bible, mimi niko tayari tukutane, tufanye debate, munakasha, tufanye majadiliano. Na akinijibu basi mimi naacha Uislamu narudi kwenye Ukristo. Akinijibu mimi naacha Uislamu na kwenda kwenye Ukristo. Alisema kuna watu wanasema Yesu si Mungu, tuwasaidie. Utatusaidia nini? Kuna andiko gani linalokubali Yesu Mungu? Lipi? Hebu ngoja nikueleze. Sasa mimi nakuonesha Yesu sio Mungu kabisa. Father Kitima, kama una maandiko mwaga maandiko. Kama unaona hatuwezi kuongea kwenye mitandao, wallahi mimi niko tayari nifuatilie kibali popote, tuweke munakasha na ulinzi uwepo, tuweke mjadala, dunia ione wapi Yesu Mungu. Kwa mujibu kwamba Qur'ani yangu inaniambia sura 61 aya 6, Mwenyezi Mungu anasema, nawakumbusha aliposema Nabii Isa mwana wa Maryam kuambia Mayahudi, yani wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu kwenu, basi nimekuja kusadikisha yale yaliyokuwepo kabla yangu mimi ndani ya Torati. Kwa Nabii Muhammad alipoa maneno haya, Yesu alisema yeye ni mtume wa Mungu. Wapi alisema yeye Mungu? Kwa mujibu wa aya hiyo. Wapi alisema yeye Mungu? Acha hiyo. Sasa tunakuja katika Biblia yako. Nakupa aya mbili tu. Aya mbili tu. Ukisoma Yohana 17 mstari wa 3, tukianzia kwanza, nataka muelewe Waislamu. Kishki ni shekhe. Nataka nimwambie ndio leader Rwambo. Kishki ni shekhe. Kakake Kishki ni shekhe. Kishki ametoka nyumba ya dini. Sidhani kama atakuwa mtu mjinga wa namna hiyo. Na mimi niwaambie hata nyinyi wahubiri kina Mazinge, kina nani? Nyinyi kina Sheikh Mazinge, samahani kukutaja kangu Mazinge. Nyinyi ndiye mliyemtengeneza Sharifu wa Tabora. Mlikuwa mkitembea naye mpaka mnambeba na kina marehemu Liko, Mungu amrehemu Liko. Mkatuambia ndio Sharifu. Allah. Akaibuka mtu mwingine akamtengeneza tena kijana mmoja anaitwa nani, John yule. Akatuambia ndio Sharifu. Leo hii Sheikh Mazinge tena umeibuka unathibitisha kwamba huyu ndio Sharifu, na maana yule mliyekuwa naye mwanzo alimali sio alikuwa ni feki, huyu ndio original. Au huyu ni original, yule alikuwa feki. Hamuoni mnavyochezea watu akili wa Islam? Yaani mimi naeleza ukweli, atakayechukia na achukie tu. Na naamini mnanichukia. Hilo nalijua. Kwa sababu nasimamia haki. Leo nimemuona kijana mmoja mpaka povu linamtoka kwenye TikTok. Anasema ndio Sharifu mwenye miujiza. Mimi sina hoja na hiyo. Hoja yangu kubwa ni kuwachezea Waislamu na kuchezea dini. Na mtu anaposimama kuzungumza haki, wallahi kumpinga tunapata dhambi sana. Dhambi kubwa sana kumpinga. Kumpinga Kishki kwa yale aliyosema, mnamdhalilisha Kishki, mnamvunjia heshima wakati mtu amesimama kuzungumza haki na anazungumza ukweli wa Mwenyezi Mungu. Mnapata dhambi sana. Mimi nakuelezeni, mimi sina maslahi na Kishki, wala hata ofisini kwake sipajui, sijafika kwake, kwangu hajafika. Huwa na tunasalimiana tucheza basi. Basi. Kwa sababu yeye ni shekhe, mimi ni muhadhiri. Lakini kwa hili mnapata dhambi kubwa sana. Takuelezeni. Sheikh Mazinge na wahubiri na mimi nikiwemo, tumehubiri miaka zaidi ya 30. Nimekukuta kwenye dawa bwana Mazinge, mimi nimesilimu nikakukuta. Lakini mpaka leo ninavyosema Sheikh Mazinge na wahubiri wote Tanzania tumeshindwa kuwa na ofisi, hatuna shule, hatuna chochote, hata msikiti tumeshindwa kujenga. Huyo Sheikh Kishki mnayemsema vibaya, mnayemlani na kumfedhehesha kwamba vilema vya kinafiki na ndevu. Sheikh Kishki kwanza, yeye na taasisi yake na shekhe wake Sharifu Abdul Karim wamejenga shule zaidi ya moja, watoto wanapata elimu, wanasoma dini na dunia yao. Wamejenga misikiti zaidi ya mitatu, zaidi karibu hata 10 mimi ninavyojua. Wana taasisi yao inahifadhisha watoto Qur'an na kuwasomesha elimu ya dini mpaka thanawia.
Wanafanya darsa za kuwahofisha watu na Mungu na watu wamjue Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku. Wanajenga hospitali itakayokuwa ikisaidia watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wameweza kufanya mashindano ya Qur'ani na kumshawishi waziri ndani ya Saudi Arabia, Wizara ya Dini, akaja Tanzania. Wameweza kutumia mashindano ya Qur'ani kupromote Uislamu na nchi imetangazika kwa kupitia Kishki na kaka yake. Hivi mtu mwenye maarifa ya namna hiyo ninyi mnamuona ni mjinga? Lida Lwambo, unamuita mtu kama huyo hana uwezo wa kufikiri, elimu yake ni ndogo. Na wahubiri wa dini mnaenda kumtetea mtu ambaye hana maslahi na dini, ana maslahi kwa sababu yeye kumuita mtoto Sharifu Sharifu ni maslahi tu. Mnaenda kumdhalilisha mtu ambaye anausemea Uislamu katika njia za haki. Mimi naona tunafanya dhuluma sana. Tungebadilika wahubiri wenzangu, tumche Mungu. Mimi nakushaurini kwa nia nzuri, wala sio kwa unafiki, wala sio kwa kutafuta umaarufu, wala sio kwa kutafuta sifa. Ninachokisema ni kwamba tumche Mungu. Kishki ya kukataza watu wasifanye dua, Sheikh Kishki hajakataza watu wasifanye tiba, Sheikh Kishki ya kukataza watu wasifanye, lakini amezungumzia watu kuwadanganya kwamba mimi ni fulani wakati wewe sio fulani. Kwanza kuna Sharifu mweusi. Sharifu mweusi duniani hayupo, uongo. Kwa sababu Sharifu ni ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikuwa mweupe, Mwarabu. Wewe utakuwaje Sharifu mweusi? Tueleze. Kwa sababu hata masharifu wa Lamu wote ni weupe. Wote weupe wale. Wana asili ya Uarabu, hata kama watakuwa wameshare na damu nyeusi, lakini wanabaki kuwa ni maafkast. Sheikh Sharifu Junaid aliyezikwa hapa Dar es Salaam, yeye alikuwa ni sharifu kweli? Alikuwa Mwarabu mweupe. Sasa kwa nini ulazimishe kitu ambacho hakiingia akilini? Sharifu atakuwa mweusi? Na hizi njaa jamani, hizi hebu njaa tunayo kweli. Tuibadilisheni. Tuseme ukweli kwenye dini. Na ukweli wa Uislamu unatushinda watu wengi sana. Unatushinda. Enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni wa kweli. Enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni wa kweli. Na mthibitishe Uislamu wenu kwa vitendo. Acheni kuwahadaa watu, si vizuri. Fanya tiba ya kisheria, waambie mimi natibu, mimi nafanya dua, mimi nafanya ruqya, basi inatosha. Na mimi nikushauri mdogo wangu, unadanganywa na hao wahubiri kwamba wewe ni sharifu. Hao hao ndio waliomuinua Sharifu wa Tabora, Sharifu Matongo. Wakasema huyu ni sharifu, huyu ni sharifu, huyu ni sharifu, mtoto wa maajabu. Watu wakauliza maajabu gani? Muujiza katika Qur'ani, katika Uislamu ni Qur'ani na mtume ameshaondoka, hamna tena muujiza. Watu ni sharifu, sharifu, watu wakakusanya mapesa chungu mzima. Baadaye amekuwa yule kijana, usharifu naona umekwisha, umemtelekeza, umetafuta masharifu wengine. Sasa dini haiendi hivyo. Sasa hem, tufahamisheni, Sharifu Hassan yule mliyeanza naye wa Tabora au huyu mliye naye sasa ndio Sharifu Hassan? Mwenye makarama ni yule wa Tabora au ni huyu mliye naye? Tujue. Kwa mdogo wangu ambaye wanakuveka vilemba na kukuta wewe ni sharifu, kuwa makini sana, tahadhari sana, au watakuja kukugeuka. Mimi nawajua wahubiri. Sikiliza masheikh wanaokuambia, masheikh wa kweli, masheikh wa Qur'an na Sunna, wasikilize wanachokushauri. Kama unafanya dua fanya, lakini mambo ya kuwadanganya watu wewe sharifu sio na muujiza, acha. Acha. Wewe fanya tu kazi ya Mungu. Fanya mihadhara, fanya dua, ombea watu, Allah ataleta kheri, watu watapona, na wewe riziki yako utaipata mdogo wangu. Lakini usikubali kwenda hivyo. Wallahi nakwambia. Na utakuja kukumbuka maneno yangu wakati mgumu kabisa umefika kwako. Kwani Sheikh Sharifu wa Tabora yuko wapi? Unamsikia sasa hivi? Dini haichezewi wala Mungu afanyiwi mzaha. Mimi ni washukuru. Nimalize na kusema kwamba jana nimeulizwa kuhusu mafuta haya. Naomba labda niwaeleze kidogo. Ndugu zangu, hii ni zaituni. Hii ni zeti. Haya ni mafuta ya zaituni original. Haya mafuta yanatoka Palestine.
Msije mkahisi kwa kuwa nimesema yale mambo ya Sharifu labda namkanyaga ili watu mje mnunue kwangu mafuta. Wewe ukija ni faida yako, usipokuja, lakini ukweli lazima tuzungumze. Hii ni zaituni original inatoka Palestine. Na hapa ninaletewa. Na Myemeni mmoja tu yupo ndo ananiletea hizi. Sasa kwa wale wanaohitaji hii chupa moja utaipata kwa shilingi 20,000. Siwezi kukupa kwa 10,000. Gharama yake kubwa sana Waislamu. Dumu la lita 5 linakwenda zaidi ya milioni 1. Lile lita 5 linakwenda zaidi ya milioni 1. Na wallahi nakuapia mafuta ukayapata. Kuna watu wana maradhi mabaya. Analala usiku, anatafuna meno. Anaota anafanya tendo la ndoa. Kila akifanya mambo yake hayaendi. Kwa nini asiendi? Na maana wewe mwili wako uko sawa. Anashindwa kuolewa au kuoa. Mtoto wa kike kila kichumbua wanaume wanaondoka. Akikaa na mwanaume aishi na mwanaume vizuri. Akipata pesa haikai. Maumivu makali ya kichwa, kusikia vitu vinatembea mwilini, kuchukiwa na watu bila sababu. Umelala na mumeo, mumeo anashindwa kufanya jimai na wewe. Unasikia maumivu makali sehemu za siri, kuota ndoto mbaya, watoto kushindwa masomo shule, skuli, au kushindwa hata kusoma Qur'ani. Mafuta hayo utakuwa unapaka asubuhi na jioni, yananukia vizuri, yanafanya mwili wako unakuwa very smart. Tunatuma kokote duniani kwa DHL, kwa Tanzania mkoa wote tunatuma. Namba yangu ya simu iko hapo. Ukiwa nje nipigie kwa WhatsApp, ukiwa Tanzania nipigie kwa namba ya kawaida. Angalizo, hatupigi ramli wala hatuna tunguli wala hilizi. Ni mafuta na dua tu. Na dua ni bure. Na mafuta haya yanaumiza sana hasa mashetani. Ukiyaweka hapo bila kuweka kwenye mkoba, asubuhi ya kutu na kutamemwagwa. Haya mafuta ni mafuta hatari sana. Kwa ndugu yangu unayenisikiliza, usiache neema hii na bahati hii. Kama utakuwa unahitaji mafuta, wale wenye ganzi mtatumia mafuta haya. Wale wenye ganzi mtatumia mafuta haya. Sijui kama mmenielewa. Kilichobaki sasa ni Mungu mwenyewe. Huo ndio uwezo wetu wa kibinadamu wa kueleza mafuta haya. Yametajwa ndani ya Qur'an katika surati Nur. Haya mafuta. Mimi niwashukuru, atakayehitaji sisi tupo. Alafu mtu kama unahitaji nipigie simu tu, mimi message sitokujibu. Piga kwa WhatsApp kama uko nje nitakujibu. Kama uko ndani ya nchi nipigie, nitakupokea, nitakujibu. Mambo ya WhatsApp kunitumia message WhatsApp, message yoyote sitoijibu. Naomba nieleweke, sije nikaonekana na kiburi. Sifanyi kazi kwa WhatsApp, kwa message, hapana. Mungu aibariki Tanzania, atuondoshe migogoro isiyokuwa na maana yoyote. Wanaosimamia haki Mungu awape afya na awape nguvu. Wanaopinga haki Mungu awape uelewa, uelewe haki. Migogoro ya Waislamu kwa Waislamu Mwenyezi Mungu aiondoe. Watu wanaambiwa ukweli wa uamini ukweli wa ufuate. Mwenyezi Mungu atupe riziki isiyokuwa na unafiki. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi mtukuze mwanao na yeye akutukuze wewe, na uzima wa milele ndio huu, wa kujua Mungu wa kweli na wa pekee, na mimi Yesu Kristo uliyenituma. Haya maneno yanahitaji degree. Wewe unaniambia mimi sikusoma? Kamuulize Faza Kitima anayekudanganya kwa maneno haya. Kuna Yesu Mungu hapo? Yesu anasema uzima wa milele ndio ili watu wapate uzima wa milele, ufalme wa Mungu, waseme wajue ya kuwa Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja wa kweli na wa pekee, na yeye Yesu Kristo aliyetumwa. Huyo aliyemtuma Yesu ni nani? Wewe unaweza kumtuma Mungu kama Yesu ni Mungu? Aliyemtuma Yesu ndiye Mungu. Yesu anabaki kuwa ni mtumwa wa Mungu au mtume au nabii. Unapingaje kwamba Yesu sio Mungu? Je, unapingaje na kutuambia Yesu sio mtume? Unawaambiaje watu Yesu ni Mungu? 8:40 Yohana. Yesu anasema mnatafuta kuniua mimi mtu niliyoisikia iliyo kweli kutoka kwa Mungu.
Kwa hiyo Yesu naye alikuwa anasikia maneno yanayotoka kwa Mungu. Hapo utasema Yesu ni Mungu? Hakuna Mungu. Kwa hiyo Yesu ni nabii kama wanavyosema Waislamu. Acha kudanganya watu. Sasa Kitima, sisemi Wakatoliki wote, hapana, msimchanganye. Wala mapadri wote, wala maaskofu, hapana. Maaskofu wangekuwa na kasumba hiyo wasingekuwa wanamwalika rais kwenye hafla zao. Na wanampenda mpaka baba askofu juzi amesema, wanaosema serikali haikufanya maendeleo wakawaulize mama zao mwanzo tulikuwaje? Na huyu aliyethibitisha serikali imefanya maendeleo ni askofu, ni bosi wako wewe Father Kitima. Sasa wewe unasimama unasema hakuna lolote, serikali inadhulumu. Tumwamini nani? Tukuamini wewe padri au tumwamini askofu? Tunamwamini askofu. Wewe uliyeniambia mimi sikusoma, naendelea na wewe. Ima labda elimu yako ina makengeza. Ukisoma 2:21 Luka inasema zilipotimia siku 8 za kumtahiri, mtoto alitahiriwa akaitwa jina lake Yesu. Kwa mujibu wa Biblia inasema Yesu alitahiriwa, kwa lugha nyepesi. Father Kitima na watu wako unaowadanganya, unatuambia Yesu Mungu. Sasa swali, Mungu anatahiriwa? Tuulizane kisentence ndogo. Je, Mungu anatahiriwa? Mungu unaweza ukamwona ukamkamata na ukamtahiri? Kwa maana lazima Yesu si Mungu. Sasa unapinga nini Father Kitima? Kwa nini wewe chawa Kitima unaniambia mimi sikusoma, sina elimu? Elimu gani? Ili ionekane nimesoma lazima nishambulie serikali? Sio maamrisho ya Uislamu. Na wallahi kama ameamua Kitima kwenda uwanjani na sitakwenda. Kama yeye ameamua kushambulia serikali kila kwenye vikao vya kidini, kwenye matamasha ya kidini, kwenye hafla za kidini, mimi nina uwezo kutembea nchi nzima hii. Nina uwezo kutembea nchi nzima na nikafanya mikutano mikubwa sana na nikawaambia Watanzania wote mema ya serikali, kwa sababu nayajua. Sasa nayasema haya hadharani ili uniite chawa vizuri. Mimi si chawa. Mimi si chawa. Waislamu, amkeni mikoani na wilayani. Msikubali serikali yenu isalitiwe au ivurugwe na watu wachache. Msiwape nafasi maadui wa nchi. Msikubali kabisa serikali ikawekewa vikwazo na watu wachache kwa maslahi yao. Kazi anayofanya Daktari Rais Samia Suluhu, wallahi na hapa na Mwenyezi Mungu ni shahidi, sisemi kwa ukereketwa. Mama anafanya kazi. Sasa kama Katoliki mtapanga njama zenu za kunifanyia vyovyote, fanyeni. Na kama Waislamu mtaniuza basi niuzeni. Lakini naamini wako watu wema, Waislamu wema watakuwa na mimi na watakubaliana na mimi ninayosema. Kwa sababu kama sisi kila kitu ni watu wa kupinga, ni watu wa kupinga, tutapinga mpaka lini sasa? Ndugu zangu Waislamu, dunia leo sio dunia ya kubaki tu misikitini. Ni dunia ya kuangalia akhira yetu na dunia yetu. Tusije tukaweka viongozi wakao kwa maslahi ya kikundi cha watu fulani. Kwa sababu ukiniambia serikali hii mbaya, nieleze ubaya wake uko wapi, imefanya nini kibaya. Hivi hata kwa akili ya kawaida, ndugu zangu Waislamu na msuko Waislamu, tupime. Sababu sisemi kwa kile kitu, tupime. Hivi kweli kabisa tuweke kula za huru hapo na za wazi, Chadema inaweza kaishinda CCM? Hata kama mnasema CCM inaiba, serikali inaiba, wallahi mimi naamini serikali haibi, inashinda kihalali. Mimi natembea mikoani, sinaona kuna maeneo mengine hakuna Chadema, hakuna ACT, hakuna CUF, wako CCM watu. Hayo utasema mmeshinda vipi? Nendeni mikoa ya Tabora huko mkaone, nendeni Mwanza huko mkaone, nendeni Bukoba huko mkaone. Kuna maeneo hakuna, hao wapinzani wapo mijini. Sisi kama viongozi wa dini wahubiri tunafanya tafiti ili tupate ya kusema, ili tuiambie serikali kweli mnawadhulumu hawa watu, Lakini mimi nimejiridhisha serikali haidhulumu. Mbona maeneo mkishinda mnashinda kweli, mnapata wabunge na madiwani? Mbona huko mkishinda msemi kwamba tumeiba na sisi? Huko mkishinda mngekuwa mnasema na huko tumeiba. Sasa mfano kama uchaguzi mdogo, maeneo mengi nimeona ni CCM watupu. Maeneo yote tunaona ni CCM watupu, kuanzia hii Dar es Salaam mpaka mikoani ni CCM watupu. Sasa leo na kesho wakija kushinda wanasema wameiba. La pili, sasa hivi wapinzani, mimi nakuelezeni ukweli, hakuna mtu atakayekuaminini tena. Hakuna mtu anaweza akawa mgongo wa kuwapitishia maisha yenu. Yaani akinge mgongo niye mpite, hayupo tena. Hayupo. Yaani watu walichokuangalieni sasa hivi, mnacheza mchezo wa kutafuta mkao wa kula. Mlichaguliwa na Watanzania, mkaaminiwa na Watanzania. Baadaye mlipoona sehemu inafanya kazi, nyinyi wenyewe mkarudi huku mkasema tunaunga mkono Juhudi. Mmeunga mkono Juhudi nyinyi wenyewe. Sasa kwa akili yako mimi nibaki tu kule naipinga serikali? Naipinga kwa lipi? Kwa lipi? Kina Mzee Slaa ndio hao wakarudi. Kwa lipi? Kwa lipi? Kwa hiyo hebu tufike sehemu Watanzania tuwe na akili, tuwe na upeo. Hawa watu wasije kutuingiza kwenye matatizo. Matatizo ya bure kabisa. Matatizo ya bure kabisa. Hivi kwa akili ya kawaida, mfano mji kama Arusha, tuzungumze tu kwa haki. Mji kama Arusha, hivi kwa akili ya kawaida pale anaweza kashinda mpinzani, atashindia wapi sasa? Wakati watu wote wameshajenga imani na serikali yao wote. Ndio, huo ndio kweli. Hata watashindia wapi sasa wapinzani pale? Wapinzani pale walipewa miaka 10, wamekaa miaka 10. Godbless Lema pale amekaa miaka 10, kazi yake kubwa ikawa yeye kutengeneza migogoro baina yake na serikali, anawekwa ndani, anatoka, hata maendeleo afanye. Amekaa mtoto Mrisho Gambo, anawapatia watu shilingi 50,000 50,000 wa mama mantilie, na anawapa mikopo, anawapa majiko ya gesi, anawafanyia vijana. Sasa kwa akili yako watu watachagua wapi? Sasa nyinyi mlifikiri kwamba kwa mnamtana na serikali ndio tukuoneni kwamba mnaweza kweli kweli, kumbe ni ujinga. Kumbe ni ujinga. Kwa ndugu zangu, huu ndio ukweli. Lazima tufike sehemu tuulizane ukweli. Sasa tukisema haya watu wanachukia, wanatukana, ila wakisema kina Faza Kitima ndio wako sahihi. Sasa itakuwa nchi. Fikiri leo kwambia kama huyataki ache. Usinifananishe mimi na Faza Kitima bwana. Hii ni ngoma nyingine. Huu ni mlango mwingine. Hii ni sehemu nyingine. Mimi sio shekhe wa finyango za nyama na pilau. Mimi sio mhubiri wa maneno ya kulakaiwa lakaiwa. Mimi najitambua. Ninajitambua, maisha nayajua, dunia naijua na nimetembea. Kwa usinitishe. Usinitishe kabisa. Tena tafadhali usinitishe. Mwingine amecomment anasema, oh wewe Mwaipopo utakuja siku moja kufikia pabaya kwa unataja majina ya watu. Kwa nini unasema kuna padri amekamatwa ameua albino? Mahakama ndio inaweza kuthibitisha hili jambo liko mahakamani. Mimi sikusema, mimi nimenukuu. Jeshi la polisi limemkamata padri na limetusomea kwenye press conference ya kamanda wa polisi mkoa wa Kagera. Anasema padri yule ndio aliyefadhili, akatoa ahadi kama atafanya hivyo kukata albino atampa zawadi ya pesa kama sikosei na gari na kuja kumleta Dar es Salaam. Sasa unaniambia mimi nimenukuu. Na ndio nikamwambia Faza Kitima, kama kweli unailaumu serikali haina demokrasia, mbona kwa haya yanayotokea wewe usemi? Basi ungelaani, sikusema wamtie hatiani padri. Na nikwambie ndugu yangu, unaposema akiachiwa utasemaje? Si kila anayeachiwa na serikali kwamba kufanya. Uwe na akili ya kufikiri. Wewe kwa akili yako unafikiri kila anayeachiwa mahakamani hakushiriki uhalifu? Au kila anayefungwa amefanya uhalifu? Kuna watu wanatoka mahakamani wamefanya uhalifu kweli, lakini ushahidi unakosekana, lakini Mungu anaona wamefanya. Kuna watu wanafungwa mahakamani hawawezi kujieleza, maskini. Hawakuhusika, hawakufanya, lakini wanafungwa. Kwa hiyo sio hoja kwamba akiachiwa, sio hoja.
Yeye kama ni kiongozi wa kiroho, kama kweli alikuwa akimtumikia Mungu na Father Kitima anamtumikia Mungu, itapaswa asimame walani na kumuomba Mwenyezi Mungu awasamehe kwa dhambi walioifanya. Na mimi naamini serikali au jeshi la polisi Tanzania halifanyi kazi kwa maelekezo, linafanya kazi kwa misingi iliyowekwa ya nchi yetu. Kiongozi wa dini kuambiwa kwamba umeua albino, hili jambo ni zito sana, tutakudanganya watu. Kwa hiyo usinitishe kwa hoja hizo, usinitishe kabisa, tena usinitishe. Sasa nimalize na hoja inayoendelea kuhusu ndugu yangu Sheikh Kishki ambaye amekuwa akiusema ukweli. Baadhi ya watu wanatu.